Nia tunayo na uwezo tunao wa kukupatia habari masaa 24, ziwe ni za kisiasa, habari, utamaduni na michezo. Hiyo ndio kazi yetu. Na karibu. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nyuma kamera ni Peters 255 Thinkers TV, mwendelezo wa kukupatia taarifa kwenye campaign jimbo la Tanga mjini, na hakika mpaka hivi sasa takriban siku 5, kwa maana toka uzinduzi wa campaign kupitia chama cha CCM tumekuwa tukikupatia mwendelezo wa kukufahamisha sera ambazo anazimwaga Ummy Ally Mwalimu, na leo pia imekuwa ni mwendelezo. Ameanza hapa kata ya Masiwani sera zake, na nafikiri pia utamsikia kwa undani zaidi. Mimi naitwa Ali Kashmiri, salia na Thinkers TV kupata haya yote kwa uhakika.
Kwa heshima na taadhima, ninamwombea kura Dr. John Pombe Magufuli ili aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ya Dr. John Pombe Magufuli katika jiji letu la Tanga na Tanzania nzima inaonekana. Uongo kweli? Hakuna mtu ataweza kufikia viwango vya Dr. John Pombe Magufuli. Ameeleza mwenezi wetu Comrade Kapange nini Rais Magufuli amefanya katika sekta ya elimu. Sasa hivi watoto wetu wanakwenda shule bila kulipa ada. Uongo kweli? Lakini Magufuli ameahidi endapo mtamchagua wana Masiwani aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atatoa elimu bure kuanzia darasa la awali hadi kidato cha 6. Hapo vipi? Hapo vipi? Magufuli oye!
Hapa kazi tu.
Lakini Rais Magufuli kwa kupitia ilani hii ya uchaguzi ya mwaka 2020 ameahidi kupitia Chama cha Mapinduzi kuendelea kuboresha miundombinu ya elimu katika shule zetu za msingi na sekondari. Nafahamu katika kata yetu ya Masiwani tunazo shule za msingi 3 na zina changamoto ya miundombinu. Muaminini Dr. John Pombe Magufuli aendeleze kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya katika sekta ya elimu. Kwa upande wa sekta ya afya, mwenezi ameeleza kazi kubwa na nzuri ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Na mimi bahati nzuri amenipa heshima ya kuwa waziri wa afya kwa kipindi cha miaka 5. Tumeweza kujenga vituo vya afya zaidi ya 470 nchi nzima, na katika halmashauri ya jiji la Tanga tumejenga na kuboresha vituo vya afya 7. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Lakini kwa wakazi wa Masiwani mna bahati sana. Chini ya Rais Magufuli tumeweza kujenga hospitali ya wilaya na huduma zimeanza kutolewa. Nafahamu kulikuwa na vineno neno kwamba Ummy Mwalimu hakutaka hospitali ijengwe Masiwani. Mimi ndio waziri wa afya, nisingetaka isingejengwa. Lakini kwa sababu nina mapenzi na wana Masiwani, kwa sababu nina mapenzi na Tanga, ndio maana tumeweza kukamilisha ujenzi wa hospitali ya Masiwani. Na rais wangu amenieleza Dr. Magufuli, tutaendelea kuhakikisha tunaboresha huduma za afya. Tumeweza kuboresha huduma za afya katika zahanati pamoja na hospitali yetu ya wilaya na vituo vya afya. Kazi haijakamilika. Mchagueni Dr. John Pombe Magufuli tuweze kuendeleza kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya. Naomba tarehe 28 Oktoba kura zote za ndio kwa Dr. John Pombe Magufuli. Watakaompa Magufuli naomba wanyooshe mikono juu.
Hapa kazi tu.
Bado sijaziona kura za Magufuli, naomba nizione kura za Magufuli kwa kata ya Masiwani. Asanteni sana wana Masiwani, na mimi nawaahidi kwamba mkimwamini Magufuli, jemedari, mchapakazi na mzalendo, hamtapoteza kura zenu, hamtajutia kura zenu. Nafahamu bado kuna baadhi ya mitaa na maeneo maji hayajafika. Kwa mfano maeneo ya Neema, maeneo ya Msengenyeni, maeneo ya Masiwani pia kuna maji hayajafika pamoja na Mbugani. Ameeleza mwenezi kazi tuliyoifanya, niaminini tutahakikisha maji safi na salama yanamfikia kila mwanatanga katika miaka 5 ya utawala wa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Kuna kero moja ambayo nimeisema. Kuna watu wa Tanga maji wanapata, lakini bili za maji ni kubwa sana. Uongo kweli? Naomba sana mnichague niweze kupata ufumbuzi wa kero hii. Kipaumbele changu cha tatu ni kuhakikisha kwamba kila nyumba, kila kaya katika jiji letu la Tanga inaunganishwa na umeme, na kwa sababu Masiwani yapo maeneo ambayo yapo pembezoni mwa mji, nataka niwaahidi tutahakikisha mnapata umeme wa REA, kwa sababu ilani imeelekeza kwamba tutahakikisha mitaa yote ya pembezoni mwa miji, na haya siyo maneno yangu. Ilani imeeleza kwamba katika mitaa yote ya pembezoni mwa miji watapata umeme kupitia mpango wa umeme vijijini. Kwa hiyo mambo ya kulipa bili za umeme, ya kulipa gharama za umeme 700,000 kwa mtu wa Msengenyeni, kwa mtu wa Neema, kwa mtu wa Mbugani, kwa mtu wa Machui, hayo tutahakikisha hayatokei. Mnaunganishiwa umeme kwa shilingi 27,000 ili muweze kufaidi kazi kubwa na nzuri ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.
Hapa kazi tu.
Ndugu zangu wana Masiwani, nimesema kipaumbele cha tatu ni umeme. Kipaumbele changu cha nne ni kuhakikisha tunaendelea kuimarisha miundombinu ya elimu ili kuwezesha watoto wetu waweze kujifunza na kufundishika vizuri. Kwenye hili naomba mniamini, tutahakikisha tunaboresha madarasa yetu, tunajenga madarasa pale ambapo kuna uhaba wa madarasa, lakini pia tutahakikisha tunaweka miundombinu rafiki kwa watoto wenye ulemavu. Na kwenye hili kata yetu ya Masiwani tuna changamoto ya elimu, uhaba wa madarasa katika shule ya msingi Machui, shule ya msingi Msara pamoja na shule ya msingi Mwahako. Na bahati nzuri ameongea kampeni meneja yetu. Masiwani ilikuwa ni sehemu ya kata ya Tangasisi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Masiwani, nyie ni ndugu zangu na bado nitaendelea kuitegemea Masiwani. Ninaamini sana kwamba tarehe 28 hamtaniacha ndugu yenu Ummy Ally Mwalimu ili niweze kuwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini. Nimepita.
Akina mama. Haya akina mama, Ummy Mwalimu. Tupe kula Ummy Mwalimu.
CCM oye! Masiwani oye! Niseme nisiseme? Sijasahau barabara zetu za ndani na kuingia Masiwani. Barabara ambayo nitaanza nayo ni ile ambayo imetoka Mwazange inakuja mpaka hapa, ngoja Magomeni. Pale Magomeni imekwama. Muaminini Ummy Ally Mwalimu, tutapita pale bila vumbi, bila usumbufu wowote. Nipelekeni bungeni, hili jambo nitalifanyia kazi. Lakini pia zipo barabara za kutoka Neema Mbugani, lakini pia kuunganisha Masiwani na Mbugani pamoja na Neema. Barabara hizi nitahakikisha zinafanyiwa maboresho ikiwemo kuwekewa lami ili ziweze kupitika wakati wote. Nafahamu wakati wa mvua barabara zetu zinakuwa ni usumbufu mkubwa. Uongo kweli? Msiwe na shaka. Ummy Ally Mwalimu amekuja kwa ajili ya kushirikiana na ndugu zake wa Masiwani kuhakikisha tunaboresha barabara zetu na miundombinu ya Masiwani ikiwemo kuhakikisha kuna mifereji, kwa sababu changamoto nyingine ya Masiwani pia hakuna mifereji. Ndio maana wakati wa mvua kunakuwa na mafuriko, lakini pia barabara zinakuwa hazipitiki. Ndugu zangu wana Masiwani, katika muktadha huo huo wa kuhakikisha tunaboresha miundombinu yetu, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tumeahidi kwamba tutahakikisha mitaa yote ya miji inakuwa na taa za barabarani ili kuimarisha ulinzi. Niaminini ndugu yenu Ummy Ally Mwalimu ili tuweze kutatua changamoto hiyo ya ukosefu wa taa za barabarani. Kuna jambo nisipolisema sitawatendea haki wana Masiwani. Kata yetu hii ya Masiwani pia ina kero na migogoro ya ardhi. Uongo kweli?
Uongo kweli? Niaminini ndugu zangu wana Masiwani, ili niweze kuwa mbunge na niweze kutatua migogoro ya ardhi. Kuna mgogoro kwa mfano wa EPZA, mpaka leo watu hawajalipwa fidia zaidi ya miaka 20 nadhani. Naomba mniamini, ndani ya muda mfupi mkinichagua kuwa mbunge wenu, suala hili sasa hivi litakamilika, kwa sababu mmempata mwanamama shupavu, mwanamama mahiri, mwanamama mpambanaji. Jambo hili la fidia kwa wananchi ambao wamechukuliwa eneo lao la EPZA linafanyiwa kazi. Lakini sijawasahau ndugu zangu wa Sinza ambao kuna mgogoro. CCM oye! Masiwani oye! Ndugu zangu wa Sinza sijawasahau katika mtaa wetu wa Njombe Mperani. Na mmeona wenyewe hata kabla hamjanichagua kuwa mbunge nimeanza kulifanyia kazi suala hili. Uongo kweli? Kwa sababu maendeleo tunayataka, na kwenye ilani ukurasa wa 95 umesema kwamba tutajenga kiwanja cha ndege cha Tanga ili madege makubwa yatue. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya ndugu zenu mliingia katika kadhia ya kubomolewa nyumba zenu. Nawapa pole, lakini naomba niwaahidi kama nilivyoahidi mimi na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru, tutahakikisha mnapata fidia kwa nyumba zenu ambazo zimebomolewa. Namwombea kura Bwana Njau ili aweze kuwa diwani wa kata ya Masiwani. Wangapi watampa kura Njau? Asanteni sana, kwa sababu hatutaki tuchanganye linaitwaje lile gunzi na betri. Kwa hiyo tarehe 28 unachukua karatasi ya kwanza udiwani, unachukua, unaangalia, unamuona Bwana Njau, unaweka kwa nani? Unachukua karatasi yako ya pili, unaangalia, unachukua, unaweka kwa nani? Sasa jamani, jina la Odo hamtalikuta kwenye karatasi ya kura. CCM oye! Kwa hiyo mtalikuta jina la Ummy Ally Mwalimu. Sawa ndugu zangu, unaweka tiki. Unakuja kwa baba lao Dr. John Pombe Magufuli, unaangalia hao wengine wote ni wasindikizaji, wala hawamwezi Magufuli hata kitu kidogo. Kwa hiyo mnachukua, unaweka kwa nani? Dr. John Pombe Magufuli. Mkifanya hivyo, Jaramba saa 10:20 tunalicheza. Uongo kweli? Jaramba mama jaramba, jaramba mama jaramba.
Ingekuwa busara inauzwa madukani, ingekuwa kila mja ana hiyo busara, lakini ni kitu ambacho Mungu anampatia mtu ambaye anajua huyu ataweza kufanya jambo la kipekee. Na ndio maana pia Ummy Ally Mwalimu amebarikiwa busara na ni miongoni mwa wagombea ambao wamechaguliwa na CCM kupitia jimbo la Tanga mjini kuhakikisha anamwaga sera. Na huu ni mwendelezo wa kufahamisha mengi, na umemsikia hapa akinena juu ya vipaumbele na mikakati yake ambayo anataka kuwafanyia Wanatanga. Sina la kuongeza wala la kupunguza, mimi niishie hapo, lakini unaambiwa mwenye macho haambiwi tazama, wala mwenye masikio haambiwi sikia. Umetazama na kusikia pia. Karibu sana, na hii ilikuwa ni Thinkers TV campaign kwenye kata ya Masiwani. Endelea kusalia nasi kwa update hizi muda wowote, masaa yoyote. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nyuma ya kamera ni Peters 255.